Ingelikuwa uconnect na hiyo baraka.
Bwana asifiwe. Mimi hata huyu mama ametoka hapa, pia mimi nimetoka Kisii kama yeye.
Haya. Umetoka Kisii kama mwenye ametoka hapa sasa hivi.
Mimi pastor ni yule nilikuja hapa nikakuelezea shida zangu. Hata juzi sasa think ni mimi nilikupigia simu. Mimi kuambia mimi nilikuwa mgonjwa, hata nilikuwa nikakuwa mgonjwa kusikia mimi niko hosi. Hata kuna siku moja soso yangu alimekufa, nilisikia asubuhi tukiwa na yeye, nikamuuliza soso, kwani kuliendaje? Akaniambia mjukuu, usijali. Kuna mtoto wangu mkubwa, nilikuwa mgonjwa, juu mimi sikuwa najua iko aje. Nilikuwa saa zingine nikiamka asubuhi nikampata pia yeye tuko na ozi na yeye.
Haya.
Kakuja hapa,
Yaani uliamka asubuhi ukapata wewe ni mgonjwa uko hospitali na mtoto wako ako hospitali.
huyu mtoto nilikuwa mgonjwa. Saa zingine unajua nilikuwa nakuwa mgonjwa, sitambui penye niko.
Yaani ujitambui.
Ni penye nilikuwa mgonjwa lazima yeye alie, nikipelekwa hosi twende na yeye. So nikakuja hapa nikaongea na pastor. Pastor akaniambia wewe enda na utapona. Nikaenda, mimi nilikuwa natumia madawa kila siku. Siwezi lala bila kunywa dawa. Venye nilikuja hapa, hata pastor ni venye nilikuelezea kikazi ndio sipataki nafasi. Ni mimi. So nikakuja hapa nikaongea na pastor. Venye hii church ilikuwa inaanza kujengwa huko nyuma, nilikuja ndio nilikuwa hapa. Venye ilikuwa inapanuliwa, nikaambia pastor, akanipatia pasa, nikaenda nayo pasa yangu nilipeana nikakuja. So kutoa ushuhuda, mimi hakuna kwa mganga sikuenda. Pastor, nilikuja hapa nikatolea pastor manguo zangu, hakuna mahali kwa mwili zangu sitakatwa.
Unasikia hiyo kweli?
So nilikuja hapa tukaongea na pastor. Pastor akaniambia kuanzia leo utapona. Na pastor kuongea niko sawa.
Uko sawa.
Yeah. Asante sana.
Ongoja, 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 ongoja. Unasikia anasema hakuna kwa mganga ambaye hajaienda. Alitoa nguo akanionyesha vile amechanjwa na hajapona. Na sikumwombea mambo mengi. Nilimwambia nenda kwa jina la Yesu upo. Shida hajakwambia ugonjwa wake ilikuwa nini. Acha tuambie ilikuwa shida gani.
Mimi penye mimi nilioa 2013. Mtoto wangu saa hii mkubwa wa grade 9. So ilifika 2023 mimi ngastukia saa zingine nilikuwa naambiwa, nilikuwa nakimbia kama mwendo wa simu. Kama tulikuwa tunalala, ikifika saa 6 ya usiku mimi nastukia naanza kupiga nduru. So mamangu akauza hata ng'ombe. Nisaipeleka hata Ukambani kwa mganga na sikupona. Asante pastor.
Na mchawi aliyekuwa anakuroga abebe mzigo wake. Wale mko hapa ndani, amini Yesu yuko. Hata kama uko na shida leo, kwa jina la Yesu ninanena neno moja, hiyo shida ikuachilie.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi namshukuru Mungu, natoa ushuhuda ya next Sunday. Ya Sunday ya
Ongoja, ongoja, wewe uko mbele. Aya, yani asafika Sunday kabla hatujafika yenyewe. Hii.
natoa ushuhuda ya last Sunday.
Oh. Nimeshangaa kwani wewe usafika? Unaweza ya kuna watu hatuko na wao hapa, wao wako December. Karibu.
Namshukuru Mungu. Pastor alisema tutoe sadaka ya 1000, nikafinya simu yangu nikapata sina. Nikaongoja tena akasema tutoe ya 500, nikaamuka. Lakini kuamuka nilikuwa na nikasema niko na hii peke yake, wacha tu wengine akaniambia kimbia utangulie kwa madhabahu. Nikakuja kwa madhabahu nikatoa sacrifice.
Sikuwa najua kama mama yangu anaenda anakufa. Sasa pastor ndiye akanipea mic, nikasema nitasema nini? Pastor akaniuliza mama yako ako sawa? Nikamwambia ako sawa, lakini pressure ilikuwa imepanda juu. Hata pastor sikuwa najua kama ulikuwa unajua kama tumesafiri, lakini ile next Sunday ninashukuru Mungu, mama yangu saa hii ako na nafuu. Nashukuru Mungu sana, saa hii ako na nguvu.
Wewe usijali, anaongea last Sunday, si wewe uelewe hivyo.
Ni vile niko na furaha sana mpaka nashindwa hata kuongea.
Hata next Sunday tutakuwa na furaha, haina shida. Piga Yesu makofi mazuri. Yeye hasa tabiri kuhusu next Sunday kutakuwa na baraka hapo.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi ushuhuda yangu, nilikuwa naumwa na tumbo sana juzi nikikuja hapa. Ile pastor alinifanyia maombi jana, nilikuwa na uchungu, lakini nikakuja tena pastor akanifanyia maombi. Sasa niko sawa, lakini mgongo ndio inakata.
Hiyo nayo imeisha kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mchungaji, niko na furaha sana kwa maana nakumbuka wiki ingine, ile wiki iliyofuata, wakati kulikuwa na harusi hapa, nilikuja Tuesday tukaongea na wewe pale, ingawa wakati watu walikuwa wanatoa ngiri moja hapa, mimi sikutoa, niliumwa sana kwa roho, sikuwa naye. Lakini wakati nilienda nikaongea na mama watoto, akanituma akaniambia ile tumepata mpelekee. Nikakuja nikaongea na wewe pale, nikakuja hapa nikatoa 500, na hapo mbeleni mjukuu wangu nilikuwa nimemtolea ngiri moja. Hiyo wiki ya harusi ilikuwa hapa, nilitafutwa kuanzia Thursday, ikifika saa 7 wakanipata. Nikaenda nikaongea na wao, wakanituma mbali, hao wengine walikuwa wanatakikana. Nikaambiwa kuna barua nataka ubadilishe hapa Monday, hii barua zinaenda na mjukuu wako ni mmoja katika hiyo list. Tukaenda tukabadilisha, nikawapelekea. Nashukuru Mungu kwa maana shule zikifunguliwa anarudi shule. Asante sana.
Amen. Sikufunguliwa anasoma free. Scholarship.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko na furaha sana, niko na ushuhuda. Tangu nikuje hii kanisa nimeona mabadiliko. Pastor, nilikuja last week hapa, mamangu alikuwa mgonjwa mguu ulikuwa imefura, akapelekwa hospitali, lakini saa hii vile naongea ako mzima, anatembea. Asante sana.
Pia Yesu makofi mazuri.
Oh, Mungu asifiwe.
Amina.
Mimi ni mgeni hapa, nilikuja leo. Nilikuwa mgonjwa last week, nilikuwa mgonjwa. Niko na ugonjwa mara mbili. Ugonjwa wa kwanza niko na sukari, na nilienda na kapimo niko na ugonjwa wa roho.
Uko na ugonjwa mara mbili. Wa kwanza sukari, wengine wa roho.
Ya kwanza sukari wa roho. Sasa wakati rafiki yangu aliniambia nikuje kwa hii kanisa, nilifika kwa hii geti, nilikuwa na choma mwili mzima.
Oh, ulifika kwa hii gate ulikuwa unachomeka mwili mzima.
Wakati nilifika pale nikaona kama nimesikia mzuri. Hata wakati nilitoka kwa watoto wangu niliwaambia wacha tu niende kwa hii kanisa nitafute. Rafiki yangu akanileta akanionyesha ni pale. Nikaingia. Wakati ulianza kuomba nikaona kama mwili yangu nimepata nafuu. Na nashukuru Mungu, huyo ugonjwa itaisha kuanzia leo.
Kama umesikia vizuri na uchomeke imeenda.
Nasikia mzuri.
Amen.
Hata nilikuwa na last week, nilikuwa wakati nilitoka hospitali nilifanya niuze vitu zangu zote ili niende India niende kutibiwa. Lakini naona wakati niliambiwa nikuje kwa hii kanisa naona nitapona, na nimebarikiwa na watoto wawili. Na wakati niliachiwa walikuwa wadogo sana.
Mama yuko?
Mama yuko aliniacha.
Alikufa?
Alienda kwa mwanamume mwingine.
Oh.
Lakini msichana wangu mkubwa sasa hivi amemaliza form 4.
Na nilikuwa nahusika na hasira, sasa nimesiku na huu ugonjwa, huu mtoto atasoma namna gani? Lakini venye naona, venye nimekuja na venye nimesikia, atasoma na Sunday nitakuja nao uombe.
Naomba unisikilize vizuri. Alikuwa ameuza vitu zake zote apelekwe India kutibiwa ugonjwa wa roho na ugonjwa wa sukari. Ako na watoto na mke alimwacha. Bila ameingia hapo, hakuna mtu amemwombea. Ameingia hapo, alikuwa anawaka moto kila mahali. Amesikia amepoa. Na hivyo ndivyo huo ugonjwa umeondoka na kuwe mzima kwa jina la Yesu Kristo.
Nimeshukuru.
Amen.
Nitaendelea kushiriki na nyinyi.
Amen.
Furahia. Hata madam Pastor venye uliomba, hata nilitansi hapo nikaona kama hewa inanipiga mzuri.
Ulitanzania ukasikia wewe inakupiga mkuu vizuri.
Hewa ilikuwa inanipiga mzuri kwa sababu wakati nilikuwa hospitali sielewi. Wakati nilipelekwa sielewi, nilienda kazi sielewi. Wakati nilipimwa sasa nikakuwa kama nimo na mawazo. Lakini
Hiyo imeisha kwa jina la Yesu. Nawaambia madhabahu yenye nguvu, hata usipoombea ombewa, ukiingia hapo ndani unatoka na baraka zako. Wale wana wa hii madhabahu, hata nisipokuwekelea mkono, bora uliingia hapa, unatoka ukiwa umebarikiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Elizabeth. Mi nashukuru Mungu kwa umbali amenitoa hii mwaka mzima. Nimeona tu Mungu pekee. Kupitia hii madhabahu nimejengea mamangu nyumba kubwa, mpaka hata majirani walikuwa wanakuja mpaka wanashika mgongo wanauliza, nani amejenga hii nyumba? Nashukuru Mungu sana kwa ajili ya hii madhabahu. Kuna kijana wangu ako shule amelipiwa school fees ya hii semester 46,000 yote. Nimepeleka msichana shule, hata sijui hiyo pesa inatoka wapi, lakini ni kwa hii madhabahu. Ninashukuru Mungu sana ambaye amenileta kwa hii madhabahu, mbali amenitoa. Nilikuja kwa hii madhabahu kama ninalia. Nilikuwa naenda kwa ofisi huko juu kuona bishop, natoka pale kama ninalia, lakini madhabahu imenitetea. Saa hii hata mimi nimeheshimiwa, nashukuru Mungu sana.
Pigia Yesu makofi mazuri. Yale amenitendea Bwana siwezi kusahau, kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda. Yale ameyafanya kwa nyumba yangu siwezi kusahau, kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda. Yale amenitendea